Of course, kama wewe hauna pesa ama hauna plans, hauna big plans za kuwa kwenye hali fulani hivi ya mafanikio, basi hii video lazima ikukere, lazima ikukere. Story hii bwana ni kutokea huko India ambayo inamhusu moja kati ya mabilionea. Huyu ni bilionea namba 1 by the way kwenye nchi ya India, Mukesh Ambani, mzee mwenye miaka 66 mpaka sasa hivi. Sasa kama unavyofahamu, weekend iliyopita ilikuwa ni big ceremony katika familia ya Mukesh Ambani ambapo mtoto wake Anant Ambani mwenye miaka 28 alikuwa akifanya pre-wedding na mchumba wake ambaye ni Radhika Merchant ambaye ana miaka 29, na rasmi waliweza kuchumbiana mwaka jana, na mwaka huu wamefanya pre-wedding ceremony, lakini pia watafanya harusi rasmi. Baada ya kudate, walianza kudate mwaka 2015 na leo ni 2024, mwaka ambao wanataka kuwa mke na mume. Okay, let me start the story here kwa sababu kitu ambacho kina trend ni kuhusiana na hii pre-wedding yao ambayo wameifanya kwa siku 3. Imagine, hii wameiandaa rasmi kabisa kwa ajili ya kusherehekea tu pre-wedding kabla ya ndoa. Hii ni sherehe ndogo wao wanaita. So kitu ambacho kilifanyika ni kwamba watu zaidi ya 1200 waliweza kualikwa kwenye hii sherehe, na sio tu watu, imagine watu maarufu. So nataka nikutajie baadhi ya watu ambao walisherehekea ama walijumuika na familia hii ya Mukesh Ambani kuweza kusherehekea pre-wedding ceremony. Imagine msanii kutokea Marekani Rihanna alienda kuperform live kabisa. Achana na Rihanna kwa sababu pia matajiri wakubwa duniani walikuwepo kusherehekea sherehe hii. Namzungumzia mtu kama vile Bill Gates, Mark Zuckerberg, Ivanka Trump, huyu mtoto wa pili wa Donald Trump. Wengine ni kama Bob Iger pamoja na Shantanu Narayen ambao pia walishiriki katika sherehe hii. Wasanii wengine walioonekana ni kama vile Akon pamoja na Rihanna niliyekuambia mwanzo, ambao wote walitumbuiza kwa nyakati tofauti. Tukisema pia tuongelee wasanii ambao wameonekana kutokea India, man, tutakesha, ni dozens of them, kwa sababu tunafahamu hii ni familia ambayo ina waigizaji wengi. Mukesh Ambani tunafahamu ni familia ya waigizaji kibao hapo ndani, yani kuanzia wajomba, kuanzia watoto, ni waigizaji wengi, so lazima wapate support kubwa kutoka kwa waigizaji wenzao. So hapa nazungumzia legends na watu wote maarufu kwenye tasnia ya Bollywood movies walikuwepo hapa. Nikianza na mzee wetu Amitabh Bachchan, alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao show up sehemu hii, lakini wasanii wengi wakubwa, Shah Rukh Khan, Amir Khan, Salman Khan, na hisi kwenye hii list ya Khan amekosekana Mbosso Khan tu, lakini pia star kama vile Akshay Kumar, Kareena Kapoor, watu walikuwepo ni wengi man. Yani ukizungumzia mastaa wakubwa wa India basi dozen ama half of them walikuwepo katika eneo hili hapa. Kitu ambacho kilinifurahisha zaidi ni kuona wasanii hawa, tunafahamu Indian movies kuna kuwaga na nyimbo mule ndani, kwa hiyo wasanii wali show up kuweza kuperform live zile nyimbo ambazo zinapatikana kwenye movie zao husika. Namaanisha kama Shah Rukh Khan aliperform baadhi ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye movie zake husika, lakini pia wasanii wengi hapo waliweza kuimba live nyimbo ambazo walikuwa wakiimba kwenye movie zao. And by the way, ilikuwa ni good vibes only. Sasa twende kwenye sehemu ambayo ina maumivu kidogo. Nataka nikuonyeshe eneo ambalo liliandaliwa kwa ajili ya kufanyika sherehe hii hapa. Imagine, hili ni eneo ambalo lilikuwa ni flat, lilikuwa ni poli, ni kichaka, lakini lilikuja kusawazishwa na watu professional. Yani walikuja engineers kwa ajili ya kulevel eneo hilo, kukata miti, kuweza kutengeneza decoration ambayo itaendana na hadhi ya mabillionaires kuwepo sehemu hiyo. Angalia, ilikuwa sio tu kulevel eneo, ilikuwa pia ni kutengeneza lami ambazo wahusika mabilionea wataingilia pale na magari yao expensive. So imagine, wameeleza kwamba wametumia siku 70 kuweza kutengeneza eneo hili hapa ili kufanya tu sherehe zitazofanyika kwa siku 3. Nataka nikujuze kidogo kuhusiana na huyu Anant Ambani ambaye ni mtoto wa Mukesh Ambani. Yeye ni mmoja kati ya vijana ambao wanamiliki, tuseme ni nini, ni animal care ambayo ni inawatunza wanyama humo ndani, ambapo wanyama wote ambao unawajua wewe wanapatikana katika eneo hilo hapo. Namaanisha simba, chui, wanyama wale known ambao wanapatikana katika misitu, many of them wanapatikana katika eneo hili ambapo jamaa anapiga pesa nyingi sana. So ukiachana na kitu ambacho kimewashangaza watu wengi kuwaona matajiri wengi ambao wamekutana katika sehemu hii kwenye pre ceremony tu, ambapo kwao ni sherehe ndogo tu wamesema. Sasa ya sherehe kubwa itafanyika Julai, mwezi Julai mwaka huu hapa, ambayo itakuwa ni harusi sasa. Na wale ambao walikuwa wanatamani kufahamu Rihanna atakuwa amechukua bei gani kwenye kuperform dakika kadhaa tu kwenye hii sherehe, Rihanna alipewa bilioni 22.9 pesa za Kitanzania, ambazo kwa pesa ya Kimarekani ni dola milioni 9. Maybe nitakuwa sahihi nikisema kwa mwaka 2024 hii ndio sherehe kubwa kufanyika katika dunia hii, kwa sababu man, maandalizi makubwa sana iliyofanyika huko India, eneo linaitwa Jamnagar katika mji wa Beijing. Ukiangalia hao mastaa wakubwa waliotokea pale, lakini pia matajiri, unaweza ukaona ni shilingi ngapi wameweza kuchangia kwa ajili ya hii sherehe, lakini pia the way wamedecorate na wametengeneza hayo mazingira, mimi nimego crazy kwa kweli. So niambie hapo kwenye comment section wewe kitu gani kimekukosha zaidi. Mimi naitwa Lil CK Pop, moto kabisa. By the way, nakukumbusha sehemu moja tu ya kupendeza wewe kama kijana kwa t-shirt kali, pensi, track ni kwa Bades Makodi. Ukifika pale NIT Mabibo, mkono wa kushoto kabla hujaingia kwenye geti la NIT, unamuona Bades Makodi akiwa pale na mwanangu Baitos. Unapata nguo kali, unapendeza, unawaka. Na kuachia hii video ya wedding ceremony ambayo ilikuwa inaandaliwa na the way ilivyokamilika, muonekano ulikuwaje.